Padre Amedeus Laswai, padre wa shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa sasa nafanya utume wangu Jimbo Katoliki la Sumbawanga, parokia hii ya Ipito. Basi nilivyo hapa ni kama paroko katika parokia hii ya Ipito, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ipito. Na leo hii tumekuwa na matukio mbalimbali ya vijana katika parokia yetu ya Ipito. Kwanza kabisa tumeanza na semina ambayo imeongozwa na Sister Miti au Sister Miti. Lengo la semina hii likiwa ni kwa ajili ya kuwaimarisha vijana kujitambua zaidi, hasa katika ujasiriamali, na katika kujitambua huko basi kumbe waweze kuona nafasi yao katika jamii na katika kanisa.
Naitwa Jacqueline Sangu, nimeshiriki semina ya Sister Priska Benedicto Miti. Ametufundisha kuhusu kilimo na kuchumbia.
Naitwa Sister Priska Benedicto Miti, kwa asili mzaliwa kutoka jimbo la Kigoma, parokia Kasulu, kigango cha Murufiti, jumuiya ya Mtakatifu Karoli Lwanga. Nimekuja hapa parokia ya Ipito kuja kuwafundisha vijana wetu ambao wanajulikana kama VIWAWA wa Katoliki wafanyakazi. Vijana hawa ambao nimealikwa kuja kuwapa semina ni umoja wa mapadri ambao wanaishi katika parokia hii, ambao wameona ni kitu kizuri kuwaunganisha vijana kwa ajili ya kuwa na muungano na umoja, na pia kwa ajili ya kuwasaidia kama vijana, kwa sababu vijana mwanadamu yote ni mwili na roho, hivyo wanawasaidia kiroho na pia wanawasaidia kimwili. Na nimekuwa nikiwa nao katika mafundisho haya ya siku hii ya leo, siku ya Jumapili, kwa ajili ya kuwasaidia waweze kumpenda Mungu, waweze kuwa karibu na Mungu, na pia waweze kujua namna kujitegemea, kuishi, kujitambua kama kijana aishi namna gani katika maadili mbalimbali yanayotakiwa katika jamii, katika familia na taifa kwa ujumla. Na baada ya kujitambua ndipo wanaweza kuishi kadri Mungu anavyotaka na waweze kujijenga wenyewe kama wenyewe, na hatimaye hata hapo baadaye watakapopata familia waweze kujua namna ya kuilea, namna ya kuihudumia, na waweze kujua namna ya kuishi na watu na kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Hivyo lengo la kuungana kwa vijana hawa katika parokia ya Ipito kutoka vigango mbalimbali ni kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Sungura kutoka kigango cha Mlanda. Leo tumetembelewa na Sister Priska Benedicto Miti. Ametufundisha masuala ya imani. Kwa vijana tunatakiwa tuwe na imani katika kanisa Katoliki. Pia ametufundisha, ametupa semina ya kilimo. Kwenye kilimo inatakiwa uwe na mtaji ili kupambana na shida za kwako binafsi. Pia ametupa jinsi ya uvaaji kwa vijana wa Katoliki, tuvae vizuri.
Yesu Kristu. Kwa jina inaitwa Happiness Alexander Zumba, ni muumini wa parokia ya Pito Mtakatifu Joseph Mfanyakazi kutoka kigango cha Katumba. Mimi ni miongoni mwa watu walioshiriki semina iliyoendeshwa na Sister Priska Miti, ambapo katika semina hiyo tumezungumzia juu ya usafi, usafi wa mwili pamoja na usafi wa roho, ambapo katika usafi wa mwili tumezungumzia upande wa mabinti na upande wa kina kaka, kwamba kama binti lazima ujipende, lazima ujiheshimu, uwe nadhifu, uwe unavaa mavazi ambayo yanakubalika katika jamii. Pia katika upande wa roho tukazungumzia kama Mkristo binti au kijana lazima ujitahidi kuenenda vile Mungu anataka, kushika amri zake kuu zote 10, kushika amri za kanisa na kujituma, kuimarika, kufanya mambo yote katika kanisa. Lakini pia sister ametufundisha juu ya habari ya mahusiano, akazungumzia mahusiano ya kimwili na mahusiano pia ya kiroho, ambapo tukianza na mahusiano ya kimwili tunaona vijana wengi siku hizi wamekuwa wakioana bila kufuata utaratibu, yaani wakibebana tu, kwa lugha nyingine ya Kifipa wanasema kuitikila, Akazungumza kwamba kama binti Mkristo ambaye una mahusiano mazuri na Mungu, hautakiwi kuishi hayo maisha, inatakiwa ufuate taratibu zote za kidini, yani upate komunio ya kwanza, tena kipaimara, alafu ndio uje ukamilishe zoezi zima la ndoa takatifu. Hapo ndipo unaruhusiwa kuanza kuishi maisha ya ndoa. Na baada ya hapo pia amezungumzia sana kuhusu mambo ya kujikwamua kiuchumi. Hapo tuseme amezungumzia mambo ya ujasiriamali. Akasema ili mtu aweze kuinuka kiuchumi lazima kwanza wewe binafsi uwe na ile passion ndani yako, ujitathmini nini unaweza kufanya ambacho kitakuinua wewe kiuchumi nje na keria ambayo unayo. Labda wewe ni mtaalamu wa maendeleo ya jamii, wewe ni mtaalamu wa afya, inawezekana ajira imekusumbua kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ameweza kutufundisha unaweza ukaanzisha bustani yako, ukajifunza kupika karanga, ukajifunza kupika vitumbua. Kupitia hivyo unaweza ukawa unafanya biashara ndogo ndogo ambayo itakusaidia kupata kipato cha kukuendeleza au kujikimu siku hata siku. Lakini pia akatuasa sana vijana kwamba lazima tuwe na maadili ya kikanisa, lazima tujitegemeze kwa Mungu, hasa kwa Yesu wa Ekaristi. Wakati wote tunavyoishi katika ulimwengu huu wa kimwili, tuwe tunajua kwamba yako maisha baada ya haya ambayo ni maisha ya kiroho huko mbinguni. Kwa hiyo tukimtegemea sana Yesu wa Ekaristi, tutainuka, tutakuwa vema zaidi katika roho na katika mwili. Yeyote anayemtumainia Mwenyezi Mungu huwa anaanza kumnufaisha hapa duniani na baadaye huko mbinguni. Hayo ndio mafundisho ambayo tumeyapata kwa ufupi sana kutoka kwa Sister Prisca Miti. Naamini kabisa kila mmoja atakuwa ameelewa vizuri na atayafanyia.
Majina anaitwa Albertina Matias, nimetokea kigango cha Mlanda, ni mwenyekiti msaidizi wa vijana pale Mlanda. Ili tuendelee kuwa imara na kusonga mbele, kwa sababu haya mafunzo tunayofundishwa ni mafunzo ambayo yanatuimarisha sisi kimwili, kiafya na kiakili pia. Tunaweza tukasema kwamba haya mafunzo tumejifunza mwaka huu mzima afu tukaishia hapa, itakuwa sio vizuri.
Nimetoka Katumba Azimio. Tumekusanyika sisi vijana wa parokia Ipito. Tumejifunza mambo mengi pamoja na semina aliyofundishwa Sister Prisca Benedicto Miti. Ukweli ile semina ilikuwa nzuri, tumejifunza. Alikuwa anafundisha kwa wanawake, amefundisha jinsi ya kujistiri na usafi pia. Amefundisha namna ya kuingia kwenye ibada, unaingiaje na unatokaje, na pia kafundisha namna ya kutunza mazingira sisi kama vijana. Sisi tumemshukuru Sister kwa funzo aliyotufundisha, tunasema ni asante, Mungu ambariki, na tunawashukuru viongozi waliotuunganisha sisi vijana wa parokia hii, tunasema ni asante.
Katika kujenga kanisa kimwili na kiroho, kutoka parokia ya Pito, Sumbawanga, ndimi jicho lako jicho letu, Franco Nkyandwale, Rukwa.